Hapa. Nani? Ehe, ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Hekaheka Unlimited.
Basi sawa, twende kwenye hekaheka. Maana tukianza tena hapa picha hapa, mwingine kashasema kapiga na mheshimiwa, da huyu atasema kapiga na wakwake.
Eh. Kwani hujaiona hii picha ya Habibu?
Nimeiona. Kwanza nilikuwa nataka niwape mrejesho wa issue ya ile habari ya jana ya Mbeya kuhusiana na yule mama ambaye alimfukua mwanae baada ya kusema kwamba amekaa amelala akaoteshwa sauti ikamwambia kwamba mwanao hajafa, nenda ukamfukue.
Mm. Eh, yule. Mm. Eh. Ndio.
Hivi jana niliwaambia kwamba walizika au niliwaambia hawajazika?
Au wewe ulishia kwamba
Ulisema wamezika.
Wamezika ya mtaa.
serikali ya mtaa ndio inashughulikia kuzika.
Sasa basi, kumbe yule mtoto jana maziko hayo hayakufanyika na hakuzikwa kwa sababu wananchi waligoma, unajua kumzika yule mtoto.
Mm.
So unajua tena kwa sababu zao na imani zao na nini na nini.
Mm.
Na yule mama unajua mpaka dakika yetu tunavyozungumza bado yuko kituo cha polisi, lakini kwa sababu tu ya usalama wake, kwa sababu pale alipokuwa anakaa nyumba ile ndio ilishachomwa, yani hakuna kitu, ilishachomwa yani ovyo ovyo. Watu walifanya wanavyoweza walichoweza kufanya wao pale kwenye ile nyumba ya yule mama. Kwa hiyo yule mama bado yupo
Kituoni.
yuko polisi, lakini kwa usalama wake, na wananchi wakawa wamegoma kuzika ule mwili. Kwa hiyo badala yake manispaa ndio ikabidi wamzike, yani yule mtoto amezikwa na jiji.
Sawa.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo habari iliyopo ndio hiyo. Lakini tukija katika upande wa hekaheka ya leo, Goba huko.
Mm.
Goba kuna sehemu kunaitwa Mtaa wa Dhambi. Ndio.
Mtaa wa dhambi. Ah, mtaa miskai.
Jana nilikuwa huko Mtaa wa Dhambi.
Mtaa wa dhambi.
Jana nilikuwa huko maeneo ya Goba huko bwana, huko kuna mtihani.
Mtaa wa dhambi.
Mm.
Huko bwana, ukilala ndani unaweza ukajikuta uko nje.
Mm.
Ukijikuta uko nje unagonga mlango, unafunguliwa, unaingia ndani, unarudi kulala. Wakati umelala ndani umefunga kabisa na mlango, lakini unajishtukizia wewe uko wapi?
Mm.
Uko nje.
Uko nje.
Hapo hapo mtaa wa dhambi.
Huko Goba huko
Uko nje, uko juu pongwea uko hivi.
Vyovyote ulivyokuwa umelala. Kama ulikuwa umelala bila nguo basi utajikuta huko una nguo, kama ulikuwa umelala na nguo utajikuta na nguo zako.
Mm.
Huko Goba. Goba huko imeingia tafrani kwenye huo mtaa, yani kizaazaa, hekaheka.
Kinandi landi.
Sasa pamoja na yote hayo kuna mtoto ameanza kupandisha mashetani hii wiki ya pili. Sijui niseme ni mashetani, sijui ni mapepo, ehe.
Mtaani hapo.
Huyo mtoto anapiga makelele, anapiga makelele kweli kweli, na akipiga makelele anamtaja mama wa nyumba ya jirani.
Kwamba ndio anafanya.
Ehe, ndo anamfanyia hivyo, ndo anataka kumuua. Kwa hiyo anapiga makelele, anapiga makelele, anamtaja huyo mama, anaitwa Mama Isaki. Kila akipiga makelele anamtaja huyo Mama Isaki. Umeona? Tuwasikilize kwanza hao mama ambao ndo wanasaidizana na huyo mama mwenzao kwa ajili ya kumsaidia huyo mtoto, kutaka kumtuliza na kuweza mtoto kufanyaje aweze kupona kutokana na hizo kelele anazozipiga.
Mtoto toka ameugua hana mtu yote anayemtaja, anamtaja mama Isaki. Mama Isaki na mtoto wake. Kila atakapopandisha lazima mtaje huyu mama Isaki. Ushaona? Na sisi tukatoka tukaenda sehemu. Toka tumefika kule kwa wemi, kwa sababu tulienda kwa shehe. Tukasema labda ni mapepo tu amuombee. Kufika kwa shehe kule na kwenyewe anapandisha hivyo hivyo mama Isaki. Kutoka kule shehe akatugea maji, lile kombe kamwageni. Tukaja tukamwaga mgonjwa tukamnyosha akatulia. Kesho yake tumekaa ndani tupo sisi wengi tu. Jamani samahani, yani huku nahisi mama Isaki anatoka nyumbani kwake kuna vitu anakuja navyo. Kama dakika mbili tu ataingia kweli. Mungu siasumani mama Isaki huyu hapa. Mama Isaki kuingia, huyu binti mimi simtaki, simtaki. Mama Isaki kuondoka naye hataki kuondoka, watu wanamfukuza hataki kuondoka. Akatoka mama Isaki akakimbilia kule kwetu mimi kwangu pale kwenye ile paa ya blue. Kufika hapo binti ikabidi amfuate. Kumfuata mama Isaki anafika pale yule binti akamrushia tu ndala haikumpata na maana alitaka amrushie ile ndala. Wewe unanushia mimi ndala, unanijua mimi wewe? Akamfanyia hivi tu kidole. Huyu binti chini kapoteza fahamu masaa haya mawili. Watu ndo walipojaa hapa. Walivojaa hapa watu wakamshauri mama kwa sababu anamtaja mama Isaki, basi nenda kamfuate uje muulize labda ana utofauti kati ya binti yako na yeye, labda binti ashia kumtukana yule mama kwa sababu mama mtu mzima na huyu binti huwezi kujua, labda tofautiana Kiswahili. Mama watu tukamwambia usiende mwenyewe, nenda na ushahidi. Akaondoka na mtu mpaka kule. Bwana mama nani, nimekuja, twende nyumbani kwangu. Mimi Amina sijui labda kuna siku alikutukana kwa sababu mimi sielewi, sishindi yule ni binti. Twende kweli. Yule mama watu katoka kule kaja mpaka hapo, binti hajazinduka hayo masaa mawili. Tumekaa akamvuta mamake, njoo huku nikwambie. Mama Isaki sasa anamvuta huyu binti, huyu mama Juma. Wakasimama hadi hapo. Oh, mimi sijui nikwambie, sijui tumpigie mamangu tumwambie haya mambo nahisi kama yameharibika. Umeshaona? Kidogo mimi nikasogea, nikabasi sogeeni pembeni kwa sababu nahisi kuna asili alikuwa anataka kutoa. Kidogo akaja dada yake. Oh, ndugu yangu sio mchawi. Mnamsingizia. Mimi nikaona kwa sababu malumbano yanakuwa makubwa na wanakijiji wa cheche chamaa wanataka kumpiga, ikabidi nimchukue mimi yule mama.
Nimrudisha hadi nyumbani kwake. Mama Isaki kaa huku. Mimi sasa ndo namuuliza mama Isaki, toka zamani ulikuwa unaenda pale, unapaka mafuta pale kwao ya nywele, unaondoka kwenda nyumbani kwako. Je, yule Amina toka ameugua ushe kwenda? Sijawahi kwenda, kwa nini? Kwa hiyo ndio hivyo.
Umeona? Sasa mwenyewe anadai kwamba wao mpaka ndugu zake walifika wakadai kwamba huyo mama zake na yeye huwa anawafanyia hayo mambo, na sisi tumepata uhakika sio ni na nini. Jirani.
Tumechoka na sisi tuko na sababu, lakini kwa sababu kagundulika na sisi ndio huyu kila tunapoenda tunamkuta. Kwa sasa kama ndugu wame appreciate wewe unasema utakataa. Na isitoshe yule jirani yangu pale watoto wake kila siku anawakuta nje. Kila anapoenda sehemu fulani.
Watoto wake anawalaza ndani anawakuta nje.
Yule mama si anafunga mlango, wewe unafunga mlango na watoto wako. Wewe sisi tunakuja kugongea mlango siku saa 8. Bwana bwana watoto wako nje. Oh, mbona mlango nimefunga? Watoto wanatolewaje nje? Watoto wanakuta nje. Kwenda kila sehemu wanamkuta. Ndio hivyo. Kwa shughuli ndio hiyo tu.
Kwa anapandisha.
Yaani vibaya mno.
Kwa nini anafanya hivyo?
Yaani hamna la. Kwa hiyo ndio mtaa ulivyo. Anapandisha sana.
Kwa ndio sasa zote anampandisha nani wanapandisha suruali?
Hawa majirani.
Hawezi kumjua, afu anapata nguvu sana. Majirani tu.
Akipandisha na kwa nguvu.
Anakuwa amelegea viungo.
Kwa hapo akishafanya hivyo tena ndio inakuwaje?
Mwanzoni alikuwa anaongea, lakini sasa hivi anaongea ni shida tu.
Mmemsikia mtoto huyo?
Je, kuuliza kama Subiani au Makata?
Ndio maana nimeshtuka.
Hata sijamuuliza.
Ndio maana nimekuuliza ndio huyo.
Ndio huyo mwenzangu. Mtoto ndo alikuwa anafanya hivyo, yani tangu ameanza kufanya hivyo wiki ya pili sasa.
Wakati mnada
Mambo ndo hayo.
anamtaja mtu mmoja tu.
Akawa anamtaja mama Isaac. Sasa hivi sasa asemi kitu.
Sasa ngojea, anamtaja anasemaje kwamba anakuni?
Anataka kuniua.
Aha.
Ehe, anataka kuniua, anataka kuniua. Ukizingatia huo mtaa wenyewe ndo kama hivyo, yani una mauzauza tu. Na kuna huyo mama mwingine ambaye alimkuta mwanae kalala nje, nikaenda pia nikaenda kuongea naye. Yani alifunga mlango kabisa akalala vizuri ndani na watoto wake.
Aha.
Lakini baadaye akawa anagongewa na majirani kwamba mwanao yuko nje.
Hapana ge.
Mimi mwenyewe sielewi hata inakuwaje.
Hebu niambie siku ilikuwa. Kwa hiyo usiku asubuhi ndio mwashtukizia.
Ni usiku jirani yangu alinigongea mlango akamleta mtoto.
Wa miaka mingapi?
Ana miaka 5.
Yuko?
Yupo ndani.
Ilikuwaje?
Yaani wao wanalala huku. Kwa hiyo mimi mwenyewe sijaelewa ilikuwaje. Nikashtukia tu nagongea mlango na naleta mtoto.
Wakati ulimlaza ndani. Una uhakika alilala ndani?
Alilala ndani. Mbona alikuwa na kakake?
Kwa ukaitwa. Ukaambiwaje?
Nikamwambia mtoto huyo alikuwa anapiga kelele kule.
Nje.
Alikuwa anapiga kelele maana akaja nyumba hiyo hapo. Akagonga, kuna mtoto mwingine mwenzie anaitwa Kim. Akanamuita Kim. Kidogo ndo akatoka babake. Babake ndo akamchukua. Akaja kunigongea mlango. Kufungua naona mwanangu. Basi akasema mtoto huyo alikuwa anapiga kelele maeneo ya hapo. Nikamwambia mimi mwenyewe sielewi, niwafungia mlango, ona alikuwa amelala ndani. Kakake alikuwepo.
Kwa mtaa wenu unawanga?
Hilo ni jambo la kawaida.
Huku eh? Mauzauza gani mengine huwa yanatokea?
Mauzauza mengi tu. Unajikuta umebebwa usiku wa manane, umetolewa nje.
We.
Mimi mwenyewe shai kunitokea.
Unashtuka unarudi ndani.
Mwanangu mara moja tu.
Kwa ndo mnamhisi huyo mama?
Siwezi kusema namhisi huyo mama, sidhani. Yaani mimi hata sielewi kwanza.
Au unaogopa kurogwa? Anaogopa?
Unalogo hapa unakufa bure. Ndo huyo mtoto wa huyu mama, ila ndo huyo mdogo wangu naye anaumwa, ndo kama hivyo mpaka sasa hivi.
Hebu niambie dhahma kama hiyo mtaani alafu natajwa jina lako.
Kwanza huyu anayetajwa huyu mama na wakati mgumu sana kuliko hata watendewa.
Sana, akajisemea mwenyewe.
Naomba nikwambie.
Utamsikia hapa, nilienda kuzungumza naye.
Ngoja tutamsikia. Sasa kwa mfano huyu kaambiwa kwamba kagongewa mlango, amegongewa asubuhi, si ndio?
Usiku huo. Kuna ambao yani wamesikia mtoto analia nje ndo akachungulia wakamuona ndo akaja kumgongea. Wewe mama fulani, mbona mwanao yuko nje?
Kama
Na usiku kama kwenye usiku sana wanasema.
Usiku saa ngapi?
Kwa hiyo mbona huyu alikuwa amelala ndani?
No.
Lakini huyu mama amethibitisha kabisa kwamba kamlaza, kwa sababu mwenyewe hata kati anaongea mara kwanza amesemaje?
Mimi mwenyewe nimemuuliza.
Walikuwa wamelala chumbani kwao. Mara kwanza nimemsikia amesema hivyo.
Ehe. Na nikamuuliza una uhakika alilala ndani?
Sababu anasema walikuwa wamelala chumbani kwao.
Alikuwa na kaka yake.
Maana kuna kumlaza alafu kuna kulala.
Alikuwa na kaka yake. Kulala chumbani kwao. Pengine akawa na uhakika huyu ameshalala, kumbe mwenzao alikuwa nje.
Kumbe mwenzake yuko nje.
Huwezi kujua. Ndio maana hata katika maelezo yake kunyooka moja kwa moja kwamba nimemlaza au vitu kama hivyo.
Nimemuuliza una uhakika? Na uhakika.
Alikuwa amelala chumbani kwao, maana anapigwa nani? Nagongewa kwamba mtoto yuko nje.
Hata yeye mwenyewe ashaye kujikuta yuko nje.
Ndio hilo sasa ninakuja, kwa sababu kama huyu mtoto pengine imetokea mistake, mbona yeye
Ah, yeye mwenyewe sasa.
Kamsahau.
Yeye.
mwenyewe kajikuta nje? Alikuwa kalala ndani
Kalala ndani, akajisikia kabisa anabebwa. Anasema unasikia kabisa anabebwa, kabisa anabebwa, anajisikia huyo kabebwa, huyo katolewa yeye.
mpaka nje. Nje. Na nje kajikuta yuko sehemu gani? Yaani uwani, barazani.
Nje uwani, nyumba yake haina nani, yani sio nisemeje, haina mbele wala nyumba wala nyuma.
Haina fence.
Ni nyumba ambayo ipo yani kama hivi labda nyuma sawa, lakini yani sio kama kuna kibaraza na jikoni. Sijui nisemeje, mnielewe.
Sawa, nishakuelewa.
Umeelewa?
Kwa hiyo sasa ikabidi yeye anyanyuke sasa ndo aingie ndani.
Ndani.
Sasa kuna maisha kama haya, kuna haja ya kunyanyuka kuingia ndani sasa ukakaa. Maana hata ukinyanyuka ukiingia ndani ukatolewa.
Kwanza mimi silali tena. Wewe unawezaje usingizi ukaendelea?
Na yeye kumuuliza kwamba ulihisi wakina nani wamekubeba labda pengine.
Nimemuuliza unahisi ni wewe mama, anasema siwezi kuhisi kama ni huyo mama. Maana yeye hajui, haelewi yani.
Nani kambeba? Lakini ameona anabebwa.
Na wala hajui mwanae nani kamtoa nje. Anasema yeye hawezi kuhisi, sema haelewi.
Mtoto ulimuona?
Mtoto nimemwona mdogo tu cha kike.
Lakini ndo hawezi kueleza eh?
Hawezi, yani kidogo dogo tu. Hata kusema kama mama kweli alifunga mlango, ule mlango wa usiku wa kulala, yule mtoto hawezi kufungua kwa umri wake. Labda kama alimsahau.
Hatari.
Lakini kweli unaweza ukamsahau mwanao akalala nje.
Au na yeye mwenyewe labda ajisahau. Yeye mwenyewe kajisahau kulala nje.
Pia huwezi kumsahau mtoto kwa
Sijui huyo labda huyo mama naye alilala hapo uani akapitiwa.
Alafu akawa anaota anabebwa.
ndo akasema nimelala nje. Kwa hadi mtu mzima pia hamwamini. Sawa. Ehe, mama mwenyewe umempata?
Nimempata. Ikabidi niulize, jamani, kwani kwa mama Isaac ni wapi?
Ndio.
Nikaelekezwa. Bahati nzuri nafika tu na yeye mwenyewe ndio anafika. Anatoka mwenyewe kwenye mihangaiko yake. Ikabidi nizungumze naye, kwani vipi shoga yangu mambo haya? Mtaa mzima unavuma wewe, mchawi wewe, imekuwa vipi?
Sinianzie wapi? Mwanangu njoo kae chini, maana mpaka inatisha. Mwanangu ajisikia vibaya ndugu yangu, watoto wadogo hao malaika hajui lolote. Si utasaidiaje dada mzao kuzalika hivi? Nataka nisaidie za mitaani nitaka, lakini sasa mazingira nikotokea nikaambiwaje? Baba yangu akasema, mwanangu, watu usipende kuwaitika tika watu, mwachie Mungu. Mungu ndo anayejua yote. Unaona, kama ni kweli Mungu ndo anayekuhukumu. Basi mimi kweli ikitokea jambo kama hivi nadharau. Kwa hiyo hata juzi nikadharau. Mtu aongee umbea wake nini, aongee mambo hayo. Yaani nimefanya kudharau. Unaona jirani hapo ndo anahisi kwamba sijui mimi mchawi, mwanae ananitaja mimi jina.
Mwanae anaumwa.
Ehe, mwanae anaumwa, anaumwa si kichaa, anachanganyikiwa. Unaona dada eh? Sasa kuchanganyikiwa kule, sasa mimi sijui kama anamtaja na mimi kumbe natajwa. Basi nilipotoka hapo mimi nikasema ngoja nikamuone, maana jirani nyumba ya yani inaonekana. Na yeye alipokuja tukatukuta sisi ndio tumemkaribisha, ndio baba yetu kamuuzia hicho kiwanja. Nikaona haina haja nini, ngoja nikamuone. Kwenda pale nikamuona kidogo, yule mtoto, wewe umekuja kuniua, umekuja kuniua.
Anakwambia
Ehe, ananikimbiza. Nikasema mimi tena yapi tena, mbona sielewi? Unaona dada, nikasema ngoja tu nimwachie Mungu, nirudi nyumbani kwanza. Yaani kero watu wamejaa hivi. Ehe, watu kibao.
Alikuwa anasema kwa nguvu.
Anasema kwa nguvu anaita. Mama Isaac wewe.
Wewe tena ikabidi uondoke.
Kitu chochote.
Sasa wewe ukajibuje sasa alipokuwa anasema?
Nikajibu, nikamjibu na kumjibu ndugu yangu zaidi ya kumwambia wewe vipi, kwani utao kwanza nitauanzia wapi? Wewe kwani umechanganyikiwa na nini mpaka uniambia maneno kama hayo? Mbona mimi sikuelewi au sielewi kwanza mambo kama mimi sipendi. Nimeenda kumuona mgonjwa dada. Nimejuta kwa nini nimeenda. Kuna hadithi.
Ehe.
Basi ndugu yangu, nilipotoka hapo nikarudi zangu nyumbani, kuna duka pale, akaniambia kwani mama uligombana naye? Nikamwambia sijagombana naye. Basi ukachanganyikiwa, achana naye, wewe nenda tu nyumbani. Nenda tu nyumbani kafanya kazi zako.
Umesikia? Maana unajua alienda mwenyewe. Na alienda kama kumtizama huyo mtoto ambaye alikuwa anaumwa, analialia, anamtaja jina lake.
Unamsikia mama Isaac? Ndio.
Anasema basi aliporudi nyumbani kwake akakaa chini akalia we.
Kidogo nimekuja hapa nikakaa nalia sasa jinsi alivyokuwa anafanya vile na mambo yaliyotokea na sijui kitu kama hicho. Nikanalia pale nikasema ngoja nifute machozi tu nitoke nje. Toka nje nikakaa kidogo, anakuja mama yake mzazi.
Yule msichana.
Msichana, mama zake nimekuja, sijaja kwa ubaya, twende tukanionyeshe mwanangu. Sasa Mwajuma, kwani hayo yote yanatokea wapi? Mbona mnafikia hatua mbaya hali kama hii? Wewe twende, mimi siku kwa ubaya nini? Kama ukamponyeshe.
Ukamponeshe.
Kama kuna ubaya, mimi sina ubaya ila tu maki anakutaja toka Jumamosi, ilikuwa siku ya Alhamisi hiyo. Toka Jumamosi anakutaja wewe. Kama anataja mimi ndio. Kwa hiyo twende tu kamshike mkono apone. Nikasema mimi siendi, mwambie aje huku huku. Huyo mwanao mwambie aje. Maki sina ubaya wote. Akasema wewe twende tu mazake, wala sina ubaya na wewe. Mimi nikaenda mpaka pale kwa kweli.
Sasa na ulienda kufanya nini?
Sasa sijui kinachoendelea, kwani mtu anajua kama mtu anakuzania mabaya? Si Mungu tu ndiye anayehukumu. Unaona, mimi nikajua wala nisingeenda kama ananiwazia mimi mabaya yote. Nikajua kwa vile tu jirani kama kuna ubaya basi ataniona hapo hapo. Kilichonifanya nijute kwa nini nimeenda, angeniua, angenipiga na panga watu wa pale bado walijaa. Nilipofika mtoto kalala. Hao amka umshike wakushike mkono mai zake. Aongee wala nini.
Huyo mtoto.
Kageukia huko kama vile yani kama dharau fulani vile. Mimi sikumfuatilia. Nikasema Mama Juma njoo. Unajua mambo kama mimi siyapendi. Kidogo akasema uyapendi. Sasa mai zake mimi si kama nimekwambia kwa nia mbaya. Kwa hiyo mimi mazake sina ubaya, sijakwambia mchawi. Akasema sawa Mama Juma, nashukuru kwa hilo. Ngoja niende zangu nyumbani. Nikarudi nyumbani mimi nikakaa kidogo, kuna jirani mwingine hapo hapo ndo akaanza kuniambia mama zake mimi nataka nije nikwambie kutokana na jinsi unavyokutajataja kwa vile nakupenda, napenda upate nikupe ushauri. Wala usipate pressure wala usichanganyikiwe. Unaona, usichanganyikiwe wala nini, mambo tu ya kawaida, wenyewe tu anachanganyikiwa kwa achana nao, enda kapumzike. Na huyo mtu ambaye alikuwa anasema kwamba oh, mimi ungekuwa mama mwanangu nilimzaa ningekuwa shapanga hapo hapo.
Nani asema?
Kuna mtu mwingine hapo hapo, ehe, jirani hapo.
Jirani.
Umeona mambo haya?
Nimeona na anavyoeleza mama Isaki ndo haya mambo yanayotokea kwamba mtu kauawa.
Kaambiwa mwanga, mchawi.
Kaambiwa mwanga, kaambiwa mchoyo, kwa sababu kama hivyo hivyo anakwenda anakwambia hajui. Na kama watu kama hivyo wanavyosema, kama hivyo mtu anasema ingekuwa mimi huyu ndo mwanangu ningekuwa.
Mwanangu ningekuwasha panga.
Kwa hiyo unajikuta mtu ndo unapoteza maisha katika mazingira kama haya, kwa sababu mtu unakuwa haujui.
Kwa staili hiyo hiyo. Kitu gani kimetendeka? Ila kabisa ndo mimi jana wakati naondoka pale nikasema kama yule mtoto anachozungumza labda ni uongo, kaamua tu kuzingua watu hivyo, kupiga makelele, kujifanya na maruhana anamtaja huyo mama, yani amekosea vibaya mno.
Na haya mambo magumu sana nayo.
Yani anatafuta yani bonge mmoja la, yani sijui niseme kamtwika mzigo aina gani yule mama pale
Na Mungu anamuona.
Mzigo mzito sana, kwa sababu unajua hizi kesi na huku uswahilini kwenye maisha yetu.
mtaani. Watu wanaamini sana.
Yaani watu waweze kusema sio kweli
Na
Yani
basi ni wachache
usalama wake pia katika
sio rahisi,
na
mazingira anayoishi.
mdogo.
usalama wake.
Yani mama sasa hivi mpaka watoto wadogo wakimwona wanamkimbia mbio. Mimi hapa unajua ni tulichukua bodaboda kama atuongoze, sababu anapajua eneo lenyewe. Yule bodaboda ananiambia dada mimi sifiki. Yani anaogopa.
Usiniambie.
Akia Mungu ananiambia mimi siendi, mimi naogopa huyu mama ni mchezo. Yani anaamini hivyo. Hebu niambie.
Na huyu mama Isaac sana watoto wake.
Ana watoto wake, ana watoto wanne.
So umeona alivyokuwa anasema wanangu wenyewe wanajisikia vibaya.
Vibaya. Wanakwambia naye hawajala siku mbili, watoto wake wanalia, yeye mwenyewe analia. Yani kama kweli yule mtoto anachokiongea, huyo Isaac ndo wa kwanza mkubwa na miaka 16 tu, au wengine wote wadogo wadogo.
Na watoto wake ni wakubwa.
Yuko form 3 Isaac, anayemfuatia sijui yuko la 7, mwingine sijui yuko la 3, kingine ndo kidogo dogo. Umeona, na yeye kaambiwa yeye na mwanae.
Sasa mwanawe yupi katika wanne?
Huyo Isaac si ndo mkubwa.
No.
Yaani kama yule mtoto anachokiongea na kimaanisha, akimaanisha, lakini kama kaamua anatafuta kiki wakajisemea watu wa mjini, yani sijui nisemeje.
Na mazingira ya kawaida tu wananchi
Lakini mbaya sana.
Hii ni mbaya wewe.
wakivaa hiyo imani.
Yaani ngoja nikwambie, ni bora jambo la wizi utasema nipelekeni polisi, njooni mnikague na vitu kama hivyo. Lakini kesi za namna hii sijui wewe, yani kutoka kwake ni ngumu na watu kuamini vile vile ni ngumu.
Uchawi hauna ushahidi. Ni ngumu.
Inategemea watu wenyewe aina gani. Sababu kama jamii yote mpaka waendesha boda boda wote wanaamini, nataka kuniambia kuna watu watakaona vipi.
Sikilize mwenye maneno yake ya mwisho.
Na hata ule muda kusema niongeonge nao sina toka siku hiyo. Basi niishi hapo dadangu, le Mama Juma tunaongea tunasalimiana kama kawaida.
Huyo mwenye mtoto wake.
Ehe. Yani kwa kweli nilikosa amani. Siku mbili zote zile mimi nikaa nalia tu mpaka Jumapili nikaenda kanisani ndo nakuwa na amani.
Sasa kwanza amekusingizia mmoja.
Sijui wenyewe, si chuki binafsi. Chuki binafsi ndugu yangu kili zina nani? Zina sababu. Hivyo. Utajua wenyewe huko. Mimi sina muda wa kishirikina ndugu yangu. Sasa hivi maisha kutafuta. Hata serikali za mitaa wamenizoea sana mama zake, yani wao dharau wala siwafuatilie. Wamenizalisha sana kwa kweli mwaka. Wamenizalisha lakini hawajui kama jinsi wanavyozalisha mimi ndio nazidi kufanikiwa. Yani mimi ndo nazidi kufanikiwa katika maisha yangu. Wanangu wamejisikia vibaya, mbona atakula alikuwa hawezi. Hata mwenyewe sikuweza kula. Maneno ya kijingajinga kama unapokaa uyasikie kweli utakuwa na raha hata wewe. Unawaza mtu utafute hela upike watoto wale. Leo mtu anakuja kuletea maneno yake kijingajinga utakuwa na raha.
Umeona? Kweli sana.
Mama Isaki ana mtihani.
Mtihani bwana anao yule mama. Tena mkubwa tu. Jana nimezungumza naye, baadaye mume wake akaja.
Na nini, japo mwenyewe anasema anaenda kanisani kila Jumapili, lakini pale mtaani haisaidii. Unajua watu wanasema ndo walivyo watu wao kwenda kukimbilia makanisani. Kila mtu anasema mtu akishakuwa hivyo mchawi sijui nini kanisani akose sijui, yani ili mradi yani.
Anaenda kutubu.
Yani unajua sasa tena yani mtaani imeshakuwa dhahma.
Ya, unaonekana kama wewe ukienda kule unaenda kuzuga tu.
Yani anavuma hapo nilipo.
Jamani mama Isaac.
Wewe niambie kwenye bodaboda yani wanajua kwenye mapikipiki kule juu.
Wajaribu kuyazungumza.
Sasa wanayazungumzaje?
Yaani kama itawezekana si serikali za mitaa.
Lakini imani watu ishaingia, si mpaka mtu nani aamini kama sio kweli.
Mimi nadhani serikali za mitaa wangeweza kuongea na wananchi. Wa maeneo hayo.
Wakaachana na imani hizo.
Wangeachana na imani hizo.
Asije akapigwa mawe bure mama wa watu.
Kabisa. Kwa sababu wao si ndio wenyewe ambao walikuwa wanaishi hapo. Na ukiangalia ujirani ambaye mtoto wake ndiye ambaye anapandisha si maruani, si analia, si anakichaa. So amesema kwamba wao ndio waliowauzia eneo lile.
Yaani au huyo mama Isaac, yani baba yake ndio eneo hilo la kuu, yani ndio ameliuza.
Baba yake ndio. Sasa ina maana mama Isaac pale ni makazi yao, ni kwao, unaona?
Ni kwao.
Kwa hiyo kama serikali za mitaa wangeweza kuingilia hili, watumie tu hekima kuweza kuweka sawa wananchi wa maeneo yale.
Waachane kabisa na hizo imani.
Waachane na hizo imani. Kwa sababu leo limemtokea mama Isaac. Kuna kesho pia naweza likamtokea mama Hussein vile vile.
Kabisa hapo hapo naye akaambiwa naye ndio wale wale.
Akaambiwa hivi. Alafu kitu kingine ningeomba Gea, ungeongea nao tuwashauri wabadilishe jina la mtaa. Musa, jina la mtaa Mezi. Naitwa Dhahi mtaa wa Zambi.
Mtawa
Ah, ndio maana basi. Basi usitafute nani? Usitafute mchawi. Mchawi jina la mtu.
Waite hata mtaa wa upendo.
Mchawi jina.
Mchawi jina. Si kama ndugu zangu Goba Kunguru, siwataki neno kunguru kwa sababu kunguru na kwenye Goba.
Na huko kwenye Goba.
Goba Amazing.
Basi amazing.
Huko kwenye Goba.
Goba kaka.
Kwa sababu wale kule wamemkataa jina kunguru kwa sababu kunguru hana sifa nzuri.
Nzuri.
Sasa mtaa unaitwa mtaa wa dhambi, unategemea nini?
Yaani watu wote yani wanaamini kama yule mama basi yani da.
Hilo amegomesha.
Na mwenyekiti ana mikakati gani?
Sema kamwambia atulie. Kikubwa yule mama wamemsihi serikali kwamba wewe tulia tu. Wala usichukulie vyovyote, usichukulie vyovyote, lakini roho ya kibinadamu mtu huwezi kuacha kuchukulia vyovyote.
Kabisa.
Lazima uumie tu kwa hilo jambo ambalo linaendelea. Kwa hiyo yupo tu yeye na wanae wanaangalia, wameshajishukuria Mungu, wanaangalia maisha yanavyokwenda.
Na wananchi wangeachana kabisa na imani hizo, kwa sababu pindi ambapo wanaweza wakajikusanya kusema wamfuate yule mama wakamdhuru, basi wajue pia wakumbuke kwamba mkono wa serikali nao
Wajue swala hilo.
Mrefu.
mrefu.
Wajipange kwa hilo.
Wajipange.
Takamatwa mmoja baada ya mwingine.
Alafu pia wajifikirie kama hakuna ukweli wowote na bado yani mtu hana uhakika na hicho kitu kwamba mama Isaac ni mtu wa hivyo, na bado watu wanaendelea kushikiri nani yani kushinikiza tu kwamba yule mama ni mbaya ni mbaya. Pia wavae viatu vya yule mama, wajifikirie wao wangekuwa mama Isaac wangejisikiaje kuambiwa wachawi?
Ingekuwa wao ingekuwaje? Au mimi natamani vivyo kitu kimoja kwamba wanataka mama Isaac afanyeje ili
Si walienda kumchukua mama Isaac akampe mkono tu yule mtoto ili yule mtoto apone.
ndio hilo sasa. Unafikiri ndo ameridhika? Ndio limeisha tena.
Twende nyumbani, mama mtu tena akamfuata mama mzazi, twende kamshike mwanangu apone, ukaniponyeshe mwanangu.
Twende ukaniponyeshe mwanangu.
Hebu niambie. Afu watu hivi hapo, yani mtaa umejaa watu nyomi, huyo huyo mponyeshe mponyeshe, fanya hivyo, yani hivyo wanamzonga mama watu.
Mtoto na mwai mwenyewe.
Hivi wale wanae pale mtaani wanaishije? Wanae wako nyumbani, maana jana nimekuta watoto wako nyumbani na mama yao. Hata mtaani nafikiri kupita wana raha wale.
Na baba Isaac yupo.
Baba pia yupo. Baba alikuwa ametoka lakini baadaye akaja. Akasema na nyinyi mmesikia? Tukamwambia tumesikia. Akasema bwana sisi tunasali, bwana sisi wa Kristo. Hatuna mambo hayo.
Na
Mambo ni magumu sana.
yanawaumiza watu sana kisaikolojia, kwa sababu mtu kama mama Isaac anakosa amani kabisa. Akiumwa ataambiwa ndo dhambi zake zinamuumisha. Yani chochote atakachofanya. Ujumbe kutoka kwangu mama Isaac, wala usiwe na wasiwasi.
Kula, shiba, oga, takata, lala usingizi, koroma.
Waje wazito.
Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayejua, kwa sababu mwisho wa siku yani hakuna namna, kwa sababu
Wala huna cha kuwafanya. Kwanza hao huwezi kuwafanya chochote unajua.
ndo ushaambiwa mwanga tena, ndo inabidi ukubali mambo mengine yaende. Wewe mwachie Mungu. Wao wasiokuwa wanga wakae watulie.
Na huyo mtoto mdogo jamani.
Tena mdogo sana.
Kesho tena mimi naitwa Dahu.
Mimi naitwa Geah Habib.
Musa Hussein.
Mimi naitwa Josema.